Far away, knowing that you don't feel the same way, watching them bring tears to
Oh, karibu sana darasani. Mimi ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Channel hii hapa ni mahususi kabisa kwa ajili ya kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Kwa hiyo ikiwa hadithi, mashairi, mahusiano yako ni vitu muhimu, ni vitu ambavyo unavipenda, tafadhali sana hakikisha una subscribe alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa ninaiupload hapa ndani. Karibu.
you to be lonely. If you were mine, I'd be your everything, and you'd be the only.
Well, asante kwa kusubscribe, asante kwa kuwa mwanafamilia. Tegemea kupata vitu vizuri sana leo na siku zingine zijazo. Leo tunakuja kuzungumzia kitu muhimu kwa upande wa wanaume zaidi, lakini vile vile hata wewe mtoto kike usisite kunisikiliza kwa sababu kuna vitu ambavyo utakwenda kujifunza vitakusaidia pia, sawa eh? Nakwenda kupatia kanuni ya kutongoza. Hii itakuwa ni kanuni ya kutongoza kuanzia mwaka huu hapa 2020. Itatumika mpaka 2050. Nimeitengeneza hivi, lakini Mungu akitujalia uhai, ina maana mpaka 2050 huko nitakuja kufanya marekebisho kama itatokea au kuiacha iendelee hivi hivi. Kwa hiyo sikiliza kwa makini na uifanyie kazi, kwa sababu tu nimekuwa nikipokea cases nyingi sana kwa upande wa wanaume ambao wanakuwa wanalalamika labda wanamtongoza mwanamke kwa muda mrefu lakini hampati. Sawa, inawezekana ni wewe ambaye unanisikiza siku hizi, lakini nikwambie kwamba basi leo tatizo lako linapata dawa kabisa. Kanuni yetu inaanza kama ifuatavyo. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukifahamu kabla hujamfuata mwanamke kumtongoza, sawa Kwanza kabisa jiulize kwa nini unaamua kumtongoza, sawa? Kwa nini unatongoza? Inawezekana sababu ya kwanza ikawa ni kwa sababu tu hujatongoza kwa muda mrefu. Yaani kuna watu tunatongoza kwa sababu hatujatongoza kwa muda mrefu. Kwa hiyo ikiwa ni hivyo basi hiyo ni sababu ya kwanza. Inaweza pia sababu nyingine ikawa ni kwa sababu ya upweke na hauna mtu wa kusex naye, sawa kwa ajili tu ya ngono umemiss, kwa hiyo unataka kutongoza kwa ajili hiyo, sawa. Lakini sababu nyingine unatongoza kwa sababu unampenda yule mtu, kwa sababu unatamani kufika naye mbali, unatamani kuanzisha naye mahusiano ambayo yatakuwa na mwisho mzuri. Hapa nazungumzia swala zima la ndoa mpaka milele, sawa kifo kije kiwatenganishe. Kwa hiyo katika haya hizi sababu tatu na zingine zingine ambazo unawezekana wewe ukawa unazifahamu, lakini sababu hizi tatu ni sababu ambazo nimekuainishia ili uweze kuzifahamu kwamba watu wengi wao wanakuwa na sababu tofauti tofauti inapokuja swala hili la kuweza kuapproach. Sasa sababu nzuri ambayo inatakiwa uichukue ni hii hapa ya kuapproach kwa sababu unampenda huyo mtu, kwa sababu unatamani kufika naye katika hatua ile ya ndoa kabisa, sawa Kwa hiyo ndio sababu nzuri ambayo unatakiwa utoke nayo. Sasa nikwambie tu kwamba sababu ile ya kuapproach kwa majaribio ndio kunafanya kwamba kazi hii inakuwa ngumu sana, yani inakuwa shughuli kuapproach mpaka kukubaliwa, kwa sababu tu hata upande wa wanawake wenyewe wanakuwa wameshajua kwamba wanaume wengi tumekuwa tuna approach kwa sababu ya ya kufanya majaribio tu, yani hatuna malengo ya kufika mbali na huyo mtu, ila ni kwa sababu tumemisi hivyo, unataka kutest ile mistari yako kama bado inafanya kazi. Oh jamani, kwa hiyo hii ndio inapelekea hata wanawake pia kuchukua muda mrefu sana kujaribu kupima kama ni kweli unamaanisha au unajaribu, sawa eh? Kwa hiyo endapo tukiacha tabia hii ya kuapproach kwa majaribio, itarahisisha zaidi. Ina maana hata ule muda sasa wa kupewa majibu yetu utakuwa hauchelewi kama ilivyo hivi sasa. Kwa hiyo boys wote, kama umepata nafasi ya kusikiliza hii, nikwambie acha kufanya majaribio ili ladies pia wawe wanatujibu kwa wakati. Lakini kitu cha pili cha kuzingatia ni kwamba sio lazima ukubaliwe. Sawa eh? Wengine wanapoingia unahisi kwamba sasa hapa na approach lakini ni lazima nikubaliwe. Hiyo ukifanya hivyo utakuwa unakosea na unaweza ukaambulia kilio tu. Kwa hiyo nenda ukiwa na akiba ya fikra kwamba hata akikataa basi maisha itabidi yaendelee tu. Lakini vile vile sio kila anayekukataa anamaanisha kwamba wewe ni mbaya. Hilo unatakiwa ulifahamu. Au labda anamaanisha kwamba wewe huna hela ndio maana hakutaki. Hapana. Lakini wakati mwingine nikwambie tu kwamba inawezekana anakukataa kwa sababu yupo kwenye mahusiano na mtu ambaye anampenda kwa sasa. Ina maana ana mpenzi wake au labda ni mke wa mtu, ndio maana unajaribu kumapproach anakuwa anakataa. Kwa hiyo inawezekana hii ikawa ni sababu, lakini tu nikuulize swali kwamba wewe kama wewe utafurahi siku ambayo mpenzi wako ambaye anatongozwa labda na mwanaume mwingine alafu amkubalie haraka haraka, au hata kitendo tu cha kumkubalia kwanza wewe mwenyewe kitakufurahisha? Kama hakitakufurahisha basi elewa kwamba hata wewe unatakiwa kuheshimu hilo hiyo kitu, kwa sababu inapelekea kuweza kuwa na sintofahamu kwa upande wake yeye, sawa. Kwa hiyo wakati mwingine anaweza akawa anakataa kwa sababu ya kulinda mahusiano ambayo yuko nayo. Lakini vile vile inawezekana akawa anakataa kwa sababu yeye ni mgonjwa. Inawezekana akawa anakataa kwa sababu yeye ni mgonjwa, labda ana magonjwa ya zinaa, ana kaswende, ana kisonono na magonjwa mengine, sawa, au ukimwi kabisa. Kwa hiyo hataki kwa sababu anahofia kukuweka kwenye hatari ya kupata hayo maambukizi. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anaweza kukataa akiwa anataka tu kukuepushia baadhi ya magonjwa. Kwa hiyo usikasirike pale ambapo unakuwa unakataliwa. Lakini vile vile inawezekana akawa anakukataa kwa sababu kuna mambo fulani fulani hayawezi. Anahisi kwamba ukigundua kwamba ana huo udhaifu unaweza ukamcheka. Imagine kama labda ukigundua kwamba hawezi labda kukata kiuno, hawezi, vitu kama hivyo, madoido fulani hivi. Kwa hiyo anakuwa anajijua kwamba mimi kwa kuwa kuna vitu fulani fulani sipo vizuri, anakuwa anakataa. Lakini vile vile unaweza ukakataliwa wakati mwingine kwa sababu tu madhaifu hayo, yani mwanamke anakuwa na mapungufu fulani katika mwili wake, labda ni vipele, anataka ni misibuza. Inawezekana akawa na vipele sana au ana makovu makubwa mwilini. Kwa hiyo anahofia tu kukukubalia ili usije ukaona zile kasoro kasoro nyingi ambazo ziko kwenye mwili wake. Lakini kitu cha tatu ambacho hiki unatakiwa ukifahamu au ukitumie sasa katika tekniki hii hapa ya kuweza ku-approach ni kwamba inaitwa gusa acha. Gusa acha. Hii inamaanisha kwamba ukisha muapproach kwa mara moja, mara mbili mpaka tatu mfululizo, alafu asikuelewe, Basi unachotakiwa kufanya wewe hapo ni kumpatia angalau wiki mbili, 2 weeks kwanza. Usimtafute kabisa. Hii inamaanisha kwamba kuanzia upande wa SMS usitume message, usipige simu katika kipindi hiki, hata kama yupo labda karibu ni jirani, hakikisha tu unajidhibiti kwamba asikuone kwa kipindi hiki. Ni kipindi ambacho unakuwa kama unajiweka karantini hivi. Like sasa hii no SMS, no calls na vitu ambavyo alizoea kuvipata kutoka kwako, akiona vimekatika tu ni lazima ataanza atakutafuta katika wiki mbili hizi. Sasa hizi ndio wiki mbili za testi hii ishafanyika na inafanya kazi. Unaweza ukaijaribu pia hii na itakusaidia sana, kwa sababu watu wengi nimeshawapatia hii na imewasaidia, kwa maana kwamba una approach alafu unatulia katika kipindi hiki cha wiki mbili. Kama atakuwa anakuhitaji na yeye, kitakachotokea hapo ni kwamba atakutafuta kwa namna yoyote ile. Anaweza akakutumia hata message hata ya mambo au hi au hello au nini. Kitendo cha kureact kwa namna yoyote, kutuma message ya namna yoyote, au hata kujifanya amekosea kupiga. Wengine anaweza akajifanya anapiga, imekosea namba, zamani nilikuwa nampigia sijui baba sijui shangazi. No. Kwa hiyo ukipokea kitu chochote cha namna hiyo, jua kwamba huyo mtu anakukaribisha tena, ni anaona hii hapa tayari nishakaushiwa kabisa au inakuwaje, sawa eh? Kwa hiyo hii ni kanuni ambayo unaweza ukaitumia leo, kesho, kesho kutwa mpaka 2050 huko itakuwa inaendelea kufanya kazi vizuri tu na itakusaidia. Wewe mtoto wa kiume zingatia haya ambayo nimekuelekeza hapa. Itakufanya lazima tu uweze kumpata. Lakini matokeo sasa, endapo hata kutafuta katika kipindi hiki cha hizi siku za mikausho, hizi wiki mbili, unachotakiwa kufanya hapo ni kuendelea na maisha yako au kutafuta mtu mwingine. Kumbuka kwamba usiruhusu kuumizwa kabla hujaingia katika mahusiano. Maanake kuna watu wengi sana ambao tafuta, ananitumia message ananiambia kwamba bro bwana, mimi mahusiano yananitesa sana. Nikamwambia yanakutesa vipi? Anakuambia kuna mwanamke na approach huu mwaka wa pili hakubali. Sasa hapo unajiumiza wewe mwenyewe. Kuumizwa kuzuri kuumizwa kuzuri ni kule ambako ameshakukubalia, ameshaingia naye katika mahusiano, kuna vitu fulani haviendi sawa, huko ndo kuumizwa. Hapo ndo unasema unaumizwa kweli. Lakini unaumizwa na mtu ambaye hujampata ni vitu ambavyo usiruhusu. Hakikisha kwamba vitu vingine vina maumivu mengine unayaacha tu yanapita. Kwa hiyo kama haelewi, zingatia zaidi ya maelezo niliyoyatoa. Inawezekana kuna sababu fulani fulani zinazomfanya asikukubali. Haya bana, imani yangu kwamba utakuwa umepata kitu katika darasa la leo, hususan boys boys, tutakuwa tuko sawa. Oh jamani, tutakutana tena katika darasa lingine kuangalia kitu kingine kizuri ambacho nitakuwa nimekuandalia. Niite Juma Ngoma na kusisitiza tu kusubscribe channel hii hapa, halafu bonyeza alama ya kengele hapo. Darasa lingine likija tu, mahadithi yakija, mastori mengine, wewe utakuwa wa kwanza kuyapata. Enjoy.